Silage iko na njia tatu za kutengeneza. Kuna njia ya wakulima wadogo wadogo ambao wako na ng'ombe moja, ambaye anasiaga silage, anachanganya na molasses ikiwa yale majani hayana sukari ya kutosha, na tena anataka hiyo chakula ifermenti haraka, anaweka kwa tube, anasindilia kwa tube kabisa, alafu anafunga. Hiyo ni njia moja. Naye iko na disadvantage nyingi kwa sababu panya wanakuja wanatoboa ile silage kutoka na chini kwa sababu ya ile harufu nzuri inatoka kwa hiyo chakula.
Ndio huku ndiko tunatakiwa tuelekee sasa, kwa maana tukielekea pande hiyo hakuna hata siku moja utasikia ng'ombe wakiwa njaa hata kidogo, kwa maana majani itakuwa imehifadhiwa chini, na wakati wa kiangazi sasa ni kutoa tu na kupatia ng'ombe bila shida. Hakutakuwa na upungufu wa maziwa na hakutakuwa na uongezefu wa maziwa zaidi, kwa maana chakula ni aina moja na ni chakula kizuri. Kwa hivyo ng'ombe ikiwa anatoa lita 30, ataendelea na kutoa hiyo lita 30 hata kama ni miezi 3 ama miezi 4 bila kukata, kulingana na vile ulihifadhi majani yako ikiwa mzuri.